Kiungo aliyeibuka ndani ya Yanga msimu wa 2023-24 akitokea Simba na kuwa miongoni mwa wachezaji walionyanyua makwapa kwa kutwaa ubingwa wa 2023-24, inatajwa kwamba amepigwa pini la miaka miwili kuendelea kuwa ndani ya kikosi hicho. Ni Jonas Mkude Nungu Nungu ambaye katika maisha yake ya soka la ushindani amecheza timu mbili pekee kubwa, ilikuwa ni Simba ambako huko alianzia maisha yake ya soka la ushindani. Mchezo wake wa kwanza inatajwa kuwa ilikuwa ni dhidi ya Mtibwa Sugar Morogoro. Kaibuka ndani ya Yanga bure baada ya kukutana na thank you kutoka kwa mabosi wa Simba kwa kile kilichoelezwa kuwa wataleta watu wa kazi kazi eneo hilo. Mwisho Mkude kapeta akiwa ndani ya Yanga. Ni jumla ya dabi 28. Rekodi zinaonyesha kuwa amecheza mwamba huyo Mkude mwenye uzoefu mkubwa kwenye mechi za kitaifa na kimataifa. Alifanya kazi kubwa kwenye mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns alipozikomba dakika 180, dakika 90 za uwanja wa Mkapa, dakika 90 ugenini Afrika ya Kusini. Mchezo wa mzunguko wa kwanza ikiwa ni dabi yake ya 27 alishuhudia ubao wa uwanja wa Mkapa ukisoma Simba 1-5 Yanga, na ule wa mzunguko wa pili ubao ulisoma Yanga 2-1 Simba. Hivyo katika dakika 180 ameshuhudia Simba ikifungwa mabao 7 na wao wakifungwa mabao 2. Katika dabi yake ya 28 Mkude alishindwa kuzungumza alipokuwa akihojiwa zaidi ya kuishia kucheza, huku akibainisha kuwa ana furaha sana kwa kuwa hiyo ilikuwa ni furaha ya ushindi kwenye mchezo wa Kariakoo Dabi. Hivyo mwamba huyo bado yupo ndani ya kikosi cha Yanga kwa kuwa amesaini dili la miaka miwili, habari zinaeleza hivyo. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.